Na wiki hii kwenye makala ya Kona ya Afya tunaangazia ugonjwa wa selimundu na madhara yake kwenye jamii na haswa ndoa, tukimwangazia Jacinta Ochieng wa umri wa miaka 42 ambaye amekuwa akipigana na ugonjwa huu tangu utotoni. Mwanahabari wetu Vera Mora amekuandalia makala haya.
Ninapokutana naye anajitazama kwa umakini kuikumbuka miongo minne iliyopita. Mambo mengi yanajitokeza kwenye safari yake ya kupambana na ugonjwa wa selimundu, yani sickle cell. Ana kumbukumbu nyingi kwenye shajara yake. Jacinta Ochieng anasimulia.
The journey has been tough, especially when I was little, because it was not established what exactly is happening to me. So it's tough because you just get sick, you just get pain, you get attacked by malaria, by everything. I used to get a lot of pain when I walk a lot. I feel so pained. Sometimes I just wake up feeling a lot of pain in my joints, a lot of pain in my heart is really beating so fast and all that.
Ugonjwa ni kama mwizi, haubishi unapokuja. Kwa kawaida seli nyekundu za damu zenye hemoglobini ya kawaida zina umbo la mduara na hutembea kwa urahisi kupitia mishipa ya damu. Ugonjwa huu wa selimundu hubainiwa pale ambapo mtoto huzaliwa na chembechembe nyekundu za damu zikiwa ngumu na zinanata. Selimundu zina umbo la herufi cha, kuzifanya ngumu kupitia kwenye mishipa ya damu na hivyo kuzuia mtiririko wa damu.
By the time you're having the disease, it means that your parents have the trait. And so if you're having a trait, it means also that you have some level of sickle cells in your body, which is less than 50%, as compared to those people with the disease who have got the levels more than 50%. And that's why we are saying that we feel this a higher figure compared to the one that was officially put at 6,000 nationally. But that will involve that the government comes in and to help to identify the exact numbers.
Anapotazama nyuma, Jacinta anafahamu huu sio ugonjwa tu, ni mzigo. Anasimulia jinsi jamii imekosa kumkumbatia kwani ugonjwa huu umemzuia kufanya mengi ambayo jamii haiwezi kuelewa.
I once got married. I got married for 6 years. Then I could not get kids because of the condition. So the family really wanted me to have kids because that is what they expect. Once you get married, they expect you to have kids. It became so bad that I had to leave because the family was really pushing. They really wanted kids and all that. But I knew I could not get kids because of the condition. So I reached a point and I decided to part ways.
During pregnancy, they need to be under a doctor who will be able to know which kind of medications might be able to affect this mother with sickle cell anemia, and which drugs can they continue even during that time.
Ilivyo, msiba umfikapo mja huifika jamii mzima. Jacinta anafahamu hilo na anasema kuileta jamii pamoja ni kusaidia kupata ufahamu wa ugonjwa huu.
Most of the community, especially in Africa and Kenya, they are quite uninformed. They think it's a witchcraft. It's witchcraft. Actually, they think you've been bewitched. If they see you, they see your condition, unakaa uko na macho yellow, unakaa your skin is pale, you're always fainting. In fact, people used to tell me niko na kifafa.
Kulingana na ripoti ya WHO, watu milioni 120 duniani wanaishi na anemia ya selimundu. Watoto 1000 wakizaliwa na selimundu kila siku barani Afrika. Aidha, mwaka 2019 vifo 38,403 vikirekodiwa barani Afrika.
And I would really urge the government to take care of that. At least let's have a facility that deals with sickle cell patients and anemia patients, because these people are really suffering. We are really suffering. Kuna watu wenye tunajiweza kidogo, kuna wale watu hawajiwezi kabisa. Kuna ule mama hata hiyo pesa tu ya kununua chakula hana. What about ya kuleta mtoto hospitali? Haya, once you get an attack, you come to the hospital, there is no blood. Your people have to come and mobilize for a donation. Still, hiyo blood itabidi iende for screening ndio ukuje uwekewa. Do you think huyo mtu atasurvive?
Safari ya Jacinta Ochieng kuishi na ugonjwa huu wa selimundu imekuwa ni mchanganyiko wa ustahimilivu, Dhamira na hata nguvu ya kutaka kutokomeza imani potovu. Ndoto kuu ya Jacinta ikiwa ni siku ambayo kila mtu atakuwa anaona ugonjwa huu wa selimundu ukiwa ni ugonjwa wa hali ya afya tu, bali si kitu cha kuogopwa au kunyanyapaiwa. Vera Moraa, NTV, makala ya Kona ya Afya.